Bunge power. I'm sorry to say this. Watu wetu wanahitaji civic education. Iwapo unaweza kuja kutuambia ati William Ruto ameleta bonus Mumias. Mumias Sugar iliuzwa, it is a private entity. Serikali itaambia watu, itaambia a private entity kupea watu bonus. It is the operator ndiye anaweza realize kuna profit kiwango fulani nimemake na ni kuna kitu kidogo naweza rudishia mkulima kama bonus. Sio serikali inaamua, it's a private entity. Mumias Sugar is a private entity. Unakuja unatuambia ati sijui so and so hakukuja matanga ya Shikuku. Sisi tunapigia mtu kura sababu ameenda matanga. Akienda matanga ameamsha maiti. Ndugu zangu, tupigie mtu kura sababu amefanya kitu fulani ambayo inasaidia mwananchi mwenye bado anaishi. Shikuku alikuwa amekufa. Kama Kenyatta ama nani angeenda matanga ya Shikuku angeamsha Shikuku, alikuwa amekufa. Unakuja kutuambia ati hutapigia mtu fulani kura sababu hakuja matanga ya mtu fulani. Hiyo ni maneno gani? Tupigie mtu kura ama tukate kupigia mtu kura sababu amekuwa na uwezo in position ya kufanya kitu fulani na ameshindwa kufanya. Mimi kwa nini nasema one term? William Ruto ako in power leo hii. Kenya for the first time tuko na the highest budget over 4 trillion. From the 4 trillion tuko na karibu trilioni 1 ya kufanya maendeleo. Kenya hii tuko na 8 regions. From 1 trillion we expect at least each and every region ikuwa inapata at least 100 trillion. I mean 100 billion. Wewe unakuja kutuambia hapa two term, whereas from a budget of 1 trillion for development, eneo yako inapata only 5 billion for development. Maeneo zingine zinapata over 200 billion na unakuja kutuambia two term. Sisi tutasindikiza watu Kenya hii wakipata maendeleo, sisi wenyewe tumebaki nyuma. Mandugu zangu, tuamke, tuachane na hii mambo ya kufuata watu kama watu hatujui kitu tunafanya. Tunahitaji maendeleo Kenya hii. Asanteni. Mandugu zetu, tuache hii usingizi tunalala, tumefunikwa blanketi mzito na William Ruto, tulale usingizi, hiyo usingizi tutoke ndani. Budget ya Kenya kwa development tulikuwa na over 700 billion, about 750,000 billion ya development. Wakati unatuambia Western Kenya watapigia Ruto kura apate two term, tujiulize financial year 2025-2026 from the 750 billion for development ni pesa ngapi imeenda Western Kenya? Out of 750 billion, less than 5 billion shillings ndio imepelekwa Western Kenya. Hapa Uasin Gishu project moja ya hospitali it is worth 50 billion. Wewe unatuambia two term. Two term na nini? Sisi tutakuwa tunasaidia watu wengine kukua na tunabaki nyuma, tunaendelea kuimba mambo na two term. Sisi tunataka uongozi ambaye itadevelop kila mahali Kenya hii. Sisi hatutakuwa tunaachwa nyuma kimaendeleo, lakini wakati ya kura tunaambiwa ati tuko pamoja. Tukue pamoja. Ukijenga Uasin Gishu hospitali ya 50 billion, jenga Western ya 50 billion, hapo tutakubali tuko pamoja. Wakati unapeana Uasin Gishu City, basi peana pia Kakamega City, ndio tujue tuko pamoja. Hauwezi fanya development place moja, kwingine kumebaki nyuma. Ikifika wakati ya kura unatuambia tupige kura, tuko pamoja, two term. Mandugu zetu wa two term, tuachane na hiyo michezo tuko nayo. Tunataka tangible evidence ya kusema two term. Hatutasindikiza watu wapate maendeleo, maeneo yao idevelop, sisi tumebaki nyuma, alafu unakuja kutuambia two term. Mimi nitasema one term siku zote mpaka nione sababu kubwa ile inaweza fanya nipigie William Ruto, but it is late. Sioni, tumebakisha mwaka moja, sioni kitu Ruto atafanya Western Kenya sasa ita convince niseme ati mimi kama Mluhya naweza muunga mkono. It is too late. I cannot. It is one term. Okay.
Hi speaker.
Sawa.
Mimi siwezi ogopa.
Kwa sawa?
Kamenje iko poa, Kamenje iko poa. Watu hawakusumbui kwa yako. Nyamaza huko.
Ah, twende.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi kama Mkenya mzalendo, kitu ya kwanza nitasema hivi.
Mandugu zetu wale wanatuambia mambo ya two term hapa ni kukosa uzalendo ama akili. Kitu moja, nyinyi mtachagua ni gani hamna.
Wana akili. Akili wako nayo ni uzalendo.
Sababu mimi sijasema chenye hawana, wenyewe watachagua. Sababu hatuwezi kuwa na kiongozi mwenye anapata nchi imejengwa.
Mwana akili.
Kenya Pipeline ina generate ushuru kwa nchi, faida kila wakati. Safaricom shares za serikali at least zimekuwa zikigenerate income kwa serikali. Yeye baada ya kuuza viwanda zetu za sukari ametaka kuuza JKIA, tukakataa, kuuzia Adani tukakataa. Sasa ameamulia auze shares za Safaricom, ameamua auze Kenya Pipeline.
Nadanganyia shali.
Na hata ndugu yangu wewe mwenye unaimba hapa two term, baada ya hizi vitu zote kuisha, sababu yeye ameamua ni auze kila kitu, ni wewe utauzwa next.
Iko sawa.
Tujipange, tukatae uongozi mbaya. Nchi inaheshimika na vitu tuko nazo. Wakati unauzia Kenya Pipeline, unauzia foreigners kama Uganda, watafika mahali wao ndio wata control hata bei ya mafuta hapa Kenya.
Davis.
Tutafika mahali tutakuwa watumwa. Point number 2, Safaricom ni entity yenye iko na sensitive data ya Wakenya. Zile communication tunafanya, registration details zetu, tunaweka pesa zetu na M-Pesa na M-Shwari na KCB M-Pesa. Wakati unaanza kuleta ndani shareholders wa kutoka nje, tutaibiwa Kenya hii. Data yetu hatuna surety kama itakuwa safe kwa mikono ya watu ambao hatuwezi amini.
Natoka nje ama ni yake.
William Ruto sidhani kama ako na ajenda mzuri Kenya hii. Mandugu zangu, nawaambia tu, naomba tufungue macho, tufungue akili, tutume huyu mtu nyumbani mapema, tukomboe Kenya yetu.
Ui.
Mandugu zangu, kama in a span of 1 year ya SHA, kama kupoteza over 50 billion ndio kuchapa kazi, kama kuuza Kenya Pipeline ndio kuchapa kazi, kama kuuza Safaricom shares ndio kuchapa kazi, kama kuleta Adani achukue JKIA ndio kuchapa kazi, kama kuexpose health data ya Wakenya kwa wazungu ndio kuchapa kazi, yes, kama hiyo ndio kuchapa kazi, then nyinyi mandugu zangu mnanishtua sana.
Very good.
Data, health data ya mtu, it is something that should be private and confidential. Ile agreement Mudavadi alikuwa ameenda, ilikuwa US, akasign, ilikuwa inasema nini?
Hao wajui.
Hawajui tuta.
Health data, private data ya Wakenya ilikuwa ikuwe shared na foreigners.
Hawajui.
Hiyo vitu kama sio Okiya Omtatah kwenda kotini na kusimamisha, saa hii tungekuwa tunajua vile so and so ako na ukimwi, so and so ako na hypertension, so and so ako na malaria. That one should be private and confidential. Hizo ni vitu ambazo Ruto alikuwa amekuja kutufanyia Kenya hii. No country in this world shares its sensitive information with a foreigner. Kenya is an independent state. It's a republic. It should be having its own security and all those issues. Kama mtu anatuambia Ruto anachapa kazi, ile budget Talanta Stadium, it is not even halfway of what Emirates Stadium ya Arsenal England iko, lakini pesa yenye imetumia kujenga Talanta Stadium ni 2 times ile pesa ilitumika kujenga Emirates Stadium. Na mnatuambia yes, na mnatuambia
Kweli hapo
yes, na mnatuambia ati mtu anachapa kazi.
Kweli.
Mandugu zangu,
Kwani huyu jamaa leo atudanganya tunasema ako sawa.
Mandugu zangu, Kenya haiwezi afford another 5 years of William Ruto.
Ngumu.
Iwapo tutafanya makosa tupee William Ruto miaka ingine 5, hatutakuwa na nchi.
Watakuwa majambazi, hata hao watakuwa magaidi hapa. Wacha auze.
William Ruto atauza kila kitu, hata wewe ndugu yangu utauzwa.
Acha auze.
One time.
Acha auze.
Na watoto wake.
Yes.
Mzee ingia, mzee ingia, ingia. Kama unaikuja.
Enda hapo, enda hapo.
Ongea, ongea. Auze.
Yeye ongea, yeye ni speaker.
Yeye ni speaker, huyu ni speaker.
Jibi.
Yeah. TV leo ni leo. Usijifiche.
Nitasema hivi.
Unaleta ukora.
Nataka kuongelelea hizi vitu mnatuambia affordable houses. Mimi nataka kuchallenge yule mtu aliita hiyo project ya manyumba affordable, arudi kwa Oxford Dictionary aenda confirm maana ya affordable ni nini. Hustler wetu hapa, ukisema unataka kuhama, unataka kutoka mahali umekuwa ukiishi, unataka kwenda kuishi kwingine, ama ndio unaingia tauni hii, unataka kutafuta nyumba mahali pa kuishi. Ukienda mahali uambiwe hii nyumba inalipa shilingi 3,000, lakini utalipa na shilingi 3,000 ingine ya deposit ya mwezi moja, ikiwa shilingi 6,000 ndio uingie kwa nyumba. Huwa unasema nisaidie namba ya simu niende nijipange nitakupigia. Unatoroka sababu hata hiyo shilingi 6,000 ya kulipa ndio ingie kwa nyumba hau. Wewe unatuletea manyumba zenye one, affordable houses ni scam.
Wewe unajua.
Affordable houses ni wizi.
Yeah.
Wewe ulijulia wapi?
Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza,
Mr. Speaker alijulia wapi ni uwizi?
We, yeah.
kitu ya kwanza, kitu ya kwanza ni hii.
Mr. Speaker.
Yeye hana mboga na anasumbua watu.
Kitu ya kwanza ni hii.
Hana bodaboda
Nyumba imejengwa kwa public land, imetumika na pesa ya mlipa ushuru kujenga nyumba. Ni kama shamba lako, utafute contractor, umpee shamba, umpee pesa, akujengee nyumba. Nyumba ikiisha, anakuambia leta pesa na kuuzia nyumba ndio ingie kwa nyumba.
kwa nyumba.
Nyumba affordable houses zinajengwa in public land, zinajengwa na public money. Alafu unakuja unatuambia ati leta pesa uingie kwa nyumba. Hiyo ni wizi, si wizi?
Wizi kabisa.
Kuna mahali uliona Ruto akisema leta pesa?
Kitu ya kwanza, ndugu yangu, unatetea William Ruto na affordable houses, wewe ndio umeongelelea na kumbe hata uelewi.
Wizi, wizi, wizi. Akaunti ni ya nani? Akaunti ni ya nani? Akaunti ya hiyo nyumba ni ya nani?
The cheapest house kwa affordable houses it is worth 850,000. Ndiposa uingie kwa hiyo nyumba inafaa upeane deposit ya 10%. 10% ya 850,000 ni 85,000. Kama umeshindwa kuingia kwa nyumba ya shilingi 1,000 na deposit ya 1,000, shilingi 2,000,
Tuende ufanye kazi.
Ya 300 straight, ya 300 straight.
utapeana deposit ya shilingi 85,000 deposit ndio ingie kwa nyumba.
Ya 300.
Is 850,000 shillings affordable to a common Kenyan? Is it affordable? Ndio sababu nilisema yule mtu aliita hizo nyumba affordable houses aende kwa Oxford Dictionary aconfirm maana ya jina affordable inamaanisha nini. Hakuna Mkenya wa kawaida hasa yule anaendanga mjengo, yule anaenda kuchimba mtaro, yule anaenda kufikisia mtu stima, atakuwa na uwezo
Wewe umewahi ona mtu wa mjengo amekaa kwa one bedroom wewe?
Na wajinga waliisha.
ya kuingia kwa hiyo nyumba.
Wajinga waliisha.
Kwani
Wajinga waliisha.
bwana
One,
Wajinga
mtu wa mjengo
na
waliisha.
wa one bedroom iko?
hata mimi naomba baada ya William Ruto kutoka uongozini 2027 ambapo atatoka, tumpeleke kotini na hata ikiwezekana tumpeleke Kamiti sababu ya kutumia resources
Afungwe, afungwe, afungwe.
Bwana, nitaleta homework hapa.
za Wakenya vibaya. Mimi sitalipa ushuru unijengee nyumba kwa shamba yangu kisha unaniambia unataka kuniuzia. Hiyo ni kutaka kunilaghai.